Sisi tunachukuliana ama tunapenda mtu yule ambaye anatamani kuishi kwa haki. Huyo mtu hata tusipojiunga kuwa wamoja, moja kwa moja yale maisha ama yale matendo huwa yanatuleta kwenye umoja. Umoja ambao tutalazimishana kwamba lazima tuwe wamoja. Unajua dunia hii, ndio maana kama ni umoja huo wameanzisha vyama, kwa sababu wa bodaboda nao wana vyama vyao, baskeli vyama vyao, pikipiki nini nini, magari vyama vyao, michele vyama vyao, sijui nini. Kadi tunavyosogea mbele tunajikuta tunakoenda siko, kwa sababu mwanadamu yeyote aliumbwa na Mungu na mwanadamu yeyote anatakiwa asaidiwe. Na ndio maana kuna mahali huko nyuma hata kuna mama mmoja alikuwa amefiwa, alikuwa maskini, yani niseme maskini, hana fedha. Alikuwa ni mtu ambaye anatia huruma sana. Alipofiwa wakasema, oh, hauko kwenye vyama. Tunakwambia uwepo kwenye vyama lakini hausikii. Nilipoona vile basi nikapika chai yangu vizuri, nikajaza kwenye ndoo, alafu nunua na mandazi nikapeleka. Watu wakanywa siku hiyo, wakala vizuri. Sasa naona toka enzi hizo wakaweka kisasi kwamba huyu aliyemsaidia yeye ni nani, tutaona. Akaja mtu mwingine, baba mmoja naye akafariki, naye alikuwa hana mke, alikuwepo kuwepo tu. Alipofariki wakasema alikuwa hayupo kwenye vyama, cha kufanya hapa, hebu ngoja tupambane, hatujajua yeye nani ataleta chakula hapa. Nikasema pamekosekana nini hapa, nikaenda nunua mahindi, koboa mahindi, pika makande, kwa sababu sio lazima tukala wali. Msiba unogi kwa sababu pana wali. Aliyefiwa ndiye anayejua ladha ya kufiwa. Kanunua yale mahindi, kapeleka pale na makabeji na maharage, pika makande. Basi msiba ukaenda kwa namna hiyo. Sasa sisi hatulazimishwi na mtu kwamba lazima tuwe wamoja. Sisi ni Wapentekosti tuwe wamoja. Sisi ni nani tuwe wamoja? Umoja wetu tukutane katika yale tunayoyatenda. Ikiwa wewe utafanya uzinzi alafu mimi sifanye uzinzi alafu wewe ukasema tuwe wamoja, mimi sitakubali. Siwezi kuwa shirika na mtu mzinzi. Siwezi kuwa shirika mzinzi huyo, afadhali awe mpagani, kwa sababu Biblia pia imeongea kwamba yule aitwaye ndugu akiwa katikati yenu anapozini, huyo mtu mtengeni, mweke mbali, hata kula usile naye. Kwa unakuta ni Biblia yenyewe inazungumza hivyo, lakini mtu aitwaye mzinzi akiwa maskini, yani akiwa mpagani huko hajui Mungu, waweza kufanikisha jambo lolote. Lakini hawa kulazimishana kwamba lazima tuwe wamoja. Sikilizeni kifungu ambacho kinatuhusu kwa kipindi hiki. Matendo yetu mema sasa yamegeuka kuwa ni mabaya. Yale mambo ambayo tumeweza kuyafanikisha leo hii yamegeuka kuwa ni ubaya, ni uozo. Afadhali uwe tapeli, afadhali uwe jambazi kuliko maisha tunayoishi. Ndivyo tulivyotafsiriwa, kwa sababu maisha yetu ilikuwa ni kutengeneza watu watakaoweza kuishi kwa haki. Kama ni kunyosha, ni kunyosha basi. Ndio maana ukuta mtu akitolewa hapa kwetu akienda kufanya kazi kwenye duka lolote, huwezi kukuta anaanza kukuibia fedha, kwa sababu ni mtu ametengenezwa. Ukisoma kitabu cha Esther 3:8 anasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa. Mashushushu wale wakaenda wanamwambia mfalme, hey, tutawaona, si wanajifanyaga hawa, tutawaona. Wanaenda wanakimbilia kwa mfalme, wanaanza kuongea, hawa watu sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Wameenda kushtaki sasa, mashushushu wako hawa watu wanajifanya sana, wanajifanya wao ndo watakatifu kuliko wengine, wanajifanya sijui wakoje, tutawaona. Wewe mbarikiwe, wewe tutakufunga. Wewe mbarikiwe, unajiona sana, unatamani kufungwa, unatamani kufanya hivi. Yaani watu wa Mungu, hapa tulipo sisi hatuna maisha tena. Yaani kama ni kufa tuishakufa. Hapa tuko tunajaribu kuimarisha Ule wokovu wa watu ambao Mungu alikuwa amekusudia watu waishi, basi ndo tuko kurekebisha kwa sasa, lakini maisha yetu ni yameshakufa. Ni kwa mfano niseme kama mimi tayari yalishakufa kulingana na hali zinazoendelea, nishakufa. Sasa hawa watu mashushushu wanaokimbia, tunajiona sana, mnasema sana, yatakupata, yani pote yameshatupata, hakuna mahali ambako hayajatupata. Kwa utakapokimbia kwa mfalme ukasema maneno kama haya ambayo walienda kuwasemelea kina Esther, lakini siku ya siku mambo yakageuka, wakasulubishwa wao. Sasa cha kuzungumza hapo ni kwamba jaribu maisha yako na matendo yako ndio yalete umoja. Tuwe wamoja kwa sababu ya maisha, sio kwa sababu wewe umetaka tuwe wamoja, si wamoja wa Pentekosti, wamoja si wa nini, tuungane jamani, ili tupige kelele, tuungane ili hapana, hapana. Yani haki inabaki haki, yani mtu wa haki anabaki hivyo hivyo alivyo, kwa sababu ni afadhali msiwe wamoja pamoja na unafiki. Ni afadhali uwe peke yako, lakini uwe muwazi pande zote, kila sehemu. Neema ya Mungu iwe nawe.